Ikiwa umewahi kutembea jiji la Vatican, utakuwa umekutana au kuwaona walinzi wa kitofauti sana. Walinzi hawa wanavaa tofauti sana na nguo tulizozoea kuwaona polisi na wanajeshi wakivaa. Hawa ni jeshi la hali ya juu linaloundwa na wanajeshi waliobobea wa Kiswizi. Mikono yao imeshikilia mikuki wakati wote utakapowaona. Hii imewafanya wazidi kuonekana wa kitofauti sana katika ulimwengu huu wa kisasa. Wanajulikana kama Swiss Guard. Jeshi hili lililoanzishwa mwishoni mwa karne ya 14 na 15. Hii inawafanya kuwa ni moja kati ya walinzi wa zamani zaidi. Jeshi hili lilianza kutumika kipindi cha Papa Sixtus wa 4, papa anayehusika na kuunda kanisa la Sistine Chapel na jumba kubwa la kumbukumbu za Vatican. Wanajeshi hao ambao waliheshimiwa kwa ushujaa wao walitumiwa pia na mapapa wawili waliofuata. Ilikuwa ni jadi sasa kuwaweka walinzi hawa katika jukumu la ulinzi wa papa, hasa katika wakati wa vita vya Italia vilivyojulikana kama The Italian War, ambavyo ni vita vilivyopiganwa mwaka wa 1494 hadi mwaka wa 1559. Hii ilikuwa ni mfululizo wa vita kali na umwagaji damu kwa lengo la udhibiti wa Italia. Ilipiganwa kwa kiasi kikubwa na Ufaransa na Hispania, lakini ilihusisha sehemu kubwa ya Ulaya. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni tarehe 22 Januari mwaka 1406 ambapo amri ya kuwatumia rasmi walinzi hawa ilianzishwa chini ya Papa Julius wa pili, mpwa wa Papa Sixtus wa 4. Sare zao za rangi rangi zimekuwa za kudumu tangu kuanzishwa kwao mwishoni mwa karne ya 14 na 15. Wakiwa na kofia zao za helmet zenye manyoya, kola zilizosukosukwa na sare za rangi za mikono iliyoinuliwa. Walinzi hawa wa Vatican mara nyingi huwavutia sana wageni na wadadisi kuhusu enzi za kati. Licha ya muonekano wao wa kuvutia na utayari wao wa kukubali kupiga picha na wageni, walinzi hao wana kusudi zito na sio tu kuwaburudisha watu. Kusudi lao ni moja. Kusudi hilo ni kulinda maeneo yanayozunguka jumba la Papa, na katika jukumu lao zito zaidi ni kumlinda Papa. Walinzi hao wanatumika kama walinzi binafsi kwa Papa, ikiwa ni pamoja na kusimamia safari zake za kitume, na pia wanatumika kama walinzi wa Vatican na jumba la kipapa la Castel Gandolfo. Ilikuwa askari wa Swiss Guard si rahisi kama ufikiriavyo. Kwa kuanzia lazima uwe Mswizi, mwanaume mwenye umri kuanzia miaka 19 hadi miaka 30 na angalau urefu wa futi 5.9. Walinzi hawa lazima wapitie mafunzo ya kijeshi ya jeshi la Uswizi na kujitolea kutumikia kwa angalau miaka miwili au zaidi. Licha ya kupata mafunzo makali ya kijeshi, walinzi hao hupitia vipimo vikali vya kisaikolojia ili kuhakikisha kuwa wana uwezo wa kiakili wa kuzoea maisha kama walinzi wa Papa, maisha ambayo ni ya kujitolea kwa hatari yoyote. Kiapo chao ni kufa kwa ajili ya Papa, na ndio maana wamepewa jina la utani na kujulikana kama jeshi la mauti. Walinzi hao wapo radhi kujitolea maisha yao bila kufikiria mara mbili mbili. Lengo kuu ni usalama wa Papa, hata kama inamaanisha wote kufa kwa mkupuo. Sherehe ya kuapishwa kwa walinzi wapya hufanyika kila ifikapo Mei 6, na siku hii ni rasmi kwa ajili ya kuwakumbuka walinzi wote wa Swiss Guard waliokufa wakati wakipambana kumlinda Papa Clement wa 7. Wakati wa tukio la kihistoria ambalo hukumbukwa na kuitwa Sack of Rome, tukio lililotokea mwaka 1527 likihusisha majeshi ya milki ya Kirumi yakiungana na mfalme wa Hispania Charles wa 5, ambapo jeshi hili lilivamia jiji la Roma, Italia na kuliteka, hivyo kumfanya Papa Clement wa 7 kukimbilia uhamishoni. Walinzi wote wa Papa Clement wa 7 walikufa siku hiyo. Kwa nini kiapo hufanyika siku hii? Jibu ni rahisi. Walinzi hawa hufanya viapo vyao wakijua kwamba kazi walioichagua sio rahisi, na endapo lolote litatokea basi wawe tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya usalama wa Papa kama wenzao 147 walivyofanya kipindi cha Papa Clement wa 7. Mwaka 1981 Swiss Guard walisaidia kumlinda Papa John Paul wa pili wakati wa jaribio la mauaji katika uwanja wa St. Peters. Mlinzi mmojawapo alivalia kiraia aliwahi haraka kutoa msaada kwa Papa, akawa shujaa na kupandishwa cheo na kuwa kamanda wa Swiss Guard mwaka wa 1998. Licha ya kuonekana na mikuki, walinzi hao wana silaha za kisasa ikiwa ni pamoja na bastola za Glock na bunduki ndogondogo za Heckler and Koch pamoja na Beretta. Usisubutu kuwapima. Hii Ni Katoliki Moshi Online TV na mimi ni Petro wa Samson. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.